Tanzania Bara. Tuelekee kule Mtwara ambako timu ya soka ya wanawake ya Viva Queens ya mkoani Mtwara inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara imepiga hodi kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara kuomba msaada wa fedha ili kwenda Pwani kucheza na timu ya JKT Queens katika michuano hiyo ya wanawake. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Martina Ngurumbi kutoka kule Mtwara.
Wakiwasilisha kilio chao kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, baadhi ya wachezaji hao wakiongozwa na nahodha Judith Matindiko wamesema miongoni mwa changamoto wanazokabiliana nazo ni pamoja na kukosa usafiri wa kuwafikisha Mlandizi na kuwarudisha pamoja na fedha za kujikimu.
Kwenye kulala tunalala nyumba ya mtu, ni Madam Lei ambaye ameweza kutuweka. Tunalala, tuna vyumba viwili ambavyo vinabana alafu vina joto, tunabanana, lakini hivyo hivyo tunashindana na tunafanya kazi ya mpira kama kawaida.
Tangu tumetokea Dar es Salaam hapa tumekuja kucheza kwa ajili tunaupenda huu mpira, lakini kiukweli ukiangalia tangu tumefika kwa matatizo tuliokuwa nayo kwenye timu yetu, tunajitahidi kuvumilia.
Mkuu wa mkoa Halima Dendego amewakabidhi kiasi cha shilingi 500,000 keshi mkononi pamoja na kuwaahidi kuwatafutia usafiri kwa ajili ya kuisafirisha timu hiyo.
Ametupa kazi kubwa, ngoja tuiangalie. Sisi kama viongozi tutatafuta alternative ya kuwapeleka, lakini na mimi kama mama, kama walivyosema mama uwe na huruma, mimi na huruma kweli, ila ni mkali. Nataka vitu vinyooke. Yaani sidhani kabisa kama kitu kiendi sawa nitanyamaza. Napenda sana michezo, napenda sana watoto, napenda sana mwanamke akijipambanua kwenye jamii akafanya jambo, lakini napenda uwazi.
Timu hiyo inatarajia kucheza na JKT Queens Novemba 20 katika uwanja wa Mabatini. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi.
Naam, asante sana Martina Ngurumbi kutoka kule Mtwara. Mtazamaji, kabla sijahitimisha habari za michezo na burudani, ni kuambie tu kwamba timu ya Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, wamekanusha taarifa za kuwa wamemsajili mchezaji Emmanuel Okwi kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Mwenyekiti wa usajili wa kamati ya Simba Hans Popo anasema taarifa hizo si za kweli, lakini Waswahili wanasema lisemalo lipo kama lipo laja, tusubiri mambo yatakuwa namna gani. Lakini